Mama Aisha, pole mama yangu kwa matatizo.
Matatizo gani sasa?
Nasikia huyu dada yake Sue ana matatizo ya kukojoa kitandani.
Hapana, sio kweli. Wewe umemsikia nani hilo jambo?
Huyu Sue mwanao.
Hapana, sio kweli. Ila Sue na dada yake walipishana kauli hapa katikati. Kwa hiyo Sue kajikuta tu kalopoka kwa dada yake, kumbe sio kweli. Unajua watoto wa kike kika sehemu moja akae gombana gombana. Ndio hivyo tu.
Kwa hiyo unataka kuniambia rafiki yangu hana hilo tatizo?
Hapana, sio kweli.
Sawa mama, lakini wanasema mficha maradhi kifo humuumbua.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kama rafiki yangu ana hilo tatizo na wewe unakataa kwamba hana, hatutakuwa tunamsaidia.
Hayo maneno yako kama na ukweli ndani yake. Ila sasa utamsaidiaje mwanangu aepukane na huo ugonjwa? Maana ni mkubwa mzima ujue anadhalilika mwanangu.
Hicho ndo nilichokuwa nakihitaji. Nitaka tufanye kitu kimoja mama, tujaribu leo ulale naye, alafu jitahidi kumwamsha kila baada ya nusu saa akojoe, kila baada ya nusu saa akojoe, huenda tukapata matokeo.
Wewe unadhani itasaidia hivyo?
Sina uhakika na hilo, lakini tufanye tu hivyo tuone itakuwaje.
Haya, ngoja basi tuone itakuwaje. Maana mwanangu kupona hii hali nitashukuru sana.
Haya mama, basi mimi nikuache, akija utamsalimia.
Haya, karibu.
Haya mamangu, asante.
Sasa unanenepa.
Mama we.
Unaomba simuache ndugu yangu.
Haya mamangu.
Sasa kwa uzungu huo.
Asante.
Karibu.
Afadhali nimekuona.
Kwani kuna tatizo?
Unajifanya hujui au?
Kwani kuna tatizo?
Unajifanya hujui?
Mbona sikuelewi Sue?
Hivi kwa nini maneno yote niliyokuambia umeenda kumwambia mama? Kwamba mimi nimekwambia dada kikojozi. Nimefanya makosa kukwambia? Kwani mimi sina mdomo? Ningetaka kumwambia mama si ningemwambia? Nilikuamini kwa wewe utanitunzia siri zangu, lakini umeshindwa kunitunzia siri zangu.
Sikumwambia kwa nia mbaya Sue. Lengo ilikuwa ni kuongea na mama ili tuone namna gani tunamsaidia dada yako kwa ajili ya kuondokana na hili tatizo asije akadhalilika kwenye ndoa yake.
Mambo ya familia yetu wewe anakuhusu nini? Au mambo ya familia yetu wewe anakusaidia nini? Kwani usiangalie mambo yako? Kwani usifuate mambo yako mpaka kiguu na njia fuata mambo ya wenzio? Sikia nikwambie, achana na familia yangu, fuata mambo yako.
Huyu mtoto huyu hatari tu.
Shoga yangu, pale kuna jengwa nini? Umeona?
Si unajua tena mji unajengeka.
Mimi ndo mwanzo leo naona yale matofali.
Kulikoni mwenzetu, mbona sukuna sukuna hata salamu?
Yaani kuna mtu kanikela. Hey.
Nani tena?
Aunti Elisha.
Haya, kafanyeje?
Nimeongea naye kitu kama siri, katoka hapa kaenda kumwambia mama.
Wewe hujamjua Aunti Elisha wewe. Yaani yule dada ni mbea. Mimi nashangaa tu mlivyokuwa karibu naye.
Wewe naye uwe unaangaliaga maneno yako sehemu ya kuyaweka. Haya, siri gani ulomwambia yeye mpaka kwenda kumwambia mamako kuja kukufokea wewe?
Mimi nilijua ana siri, nikamwambia kuwa dada kikojozi.
Dada yako kikojozi?
Jinsi mzuri vile. Kikojozi.
Yaani tuna tabu nyumbani sisi, kila siku analibwanda, kila siku analibwanda, na hapa mama anaenda kununua godoro jipya kwa ajili yake.
Na ile godoro msitoe lailoni. Mama kilitoa lailoni litaoza tena. Liacheni vile na lailoni lake. Akikojoa mnasafisha tu.
Tuachane na wewe ya dada.
Mtu mzima kama yule.
Ujue anti kanikela. Yaani kaniuzi katika siku ambayo kaniuzi ni leo, yaani nina hasira naye.
Shogangu pole. Ila achana naye bwana, atakuumiza kichwa.
Yaani mimi natoa kitu, yaani nimemwona mwaminifu kwa kuwa yupo karibu na familia yangu, namwambia kitu anaenda kusema. Leo inaniuma, yaani kama nimeachwa na bwana. Hivi unajua uchungu wa kuachwa na bwana eh? Mwanaume umempenda, afu unakuja kumfumania na mwanamke, ndio uchungu nausikia mimi hapa nilipo. Yaani ashukuru leo ibilisi wangu katulia. Yaani kama angekopo yule wajuzi.
Mwe na usongo naye yule tumchame mpaka basi.
Wewe na uangalie watu wengine wa kuwaambia siri zako.
Mimi nikajua yule ni mtu wetu wa karibu, yule mwenzie nyumbani anakuja tunapiga naye story. Akiwa ana shida tuna mambo, yeye tunamwambia. Sikujua kama ana kifua, friji lake aligandishi.
Sasa sikia nikwambie. Yaani we, yule mwenzio ni cha mama yako. Anataka ulitoe neno amfikishie mama yako. Na unavyojua wewe unavyoishi na mama yako.
Hebu nimalizie haraka haraka shoga yangu, nina haraka. Sasa ngachukue miogo huko.
Sijawahi kuumizwa. Yaani naona kama nimeumizwa, hadi kama nimeachwa na bwana, yaani bwana wangu kama nimemfumania hivi.
Hebu tuache kidogo.
Naomba unielewe kwamba moyo wangu umekupenda wewe.
Hebu ngoja kwanza. Huwezi kuongea mpaka unishike?
Kwani vibaya mimi kukushika?
Zungumza na kusikia, haina haja unishike.
Sawa. Naomba nielewe basi. Samahani.
Elewa basi.
Naomba nielewe jamani. Niseme nini mpaka ujue kwamba mimi nakupenda? Eh? Naomba nielewe. Nakupenda.
Mara ngapi narudia?
Naomba unielewe.
Mara ngapi narudia?
Najua kwamba moyo wako hauko tayari.
Niachie basi. Niachie basi. Kosa langu kukusikiliza?
Hapana.
Ah, niachie.
Nakuomba.
Labda nikuulize, wewe ni malaya?
Hapana.
Ni changudoa?
Sio changudoa. Ni hisia zangu. Kwani mimi sina haki ya kupenda?
Yaani ni maajabu ya dunia. Yaani katika maisha yangu nilijua shetani linaweza likaja tu kalikuta dudu fulani. Kumbe shetani ni roho fulani ambayo inaweza
Usiseme hivyo please. Sina haki ya kupenda. Sitakiwi kueleza hisia zangu. Nakuomba.
Nisikilize, wewe fedhuli baradhuli. Mimi sikutaki.
Usinifanyie hivyo. Mimi na wewe.
Kwani wewe ni mtu gani usielewa? Ambaye kila unachoambiwa unashindwa kuelewa.
Nakuomba, nakuomba.
Unaniomba nini? Sitaki.
Mimi nakuomba.
Jamani sitaki. Ijulikane kwamba mimi sitaki. Kila mtu afahamu hilo basi. Mbona umekuwa ng'ang'anizi? Jamani.
Naomba nielewe please. Naomba nielewe basi. Thamini hata hisia zangu.
Sikiliza, hebu nyanyuka. Wasalimie ndugu zako.
Usinifanyie hivyo.
Nasema wasalimie ndugu zako, nenda.
Naomba nielewe.
Nenda basi, mbona usikii?
Sawa. Naenda ila nakuomba.
Wewe nilichogundua mimi, ukweli kabisa nilichogundua, wewe ni mtu mwenye tabia zile za kukaa kule mipakani.
Ambao Nyerere sio kwa nini yani alifikiria kuwaleta hapa nchini. Yaani kila kitu kwenu, kila kitu kwenu. Wewe unajiuza. Wewe ni kahaba.
Mimi sio kahaba wala sijiuzi pia, ila ni hisia zangu. Nimetokea kukupenda.
Nenda bwana. Vikaloka vitongo vya bwibu, toka hapa.
Basi sawa, lakini nakuomba ulifikirie tena.
Wewe kabila gani jamani?
Naomba unisaidie kwa hilo.
Tangu nimezaliwa haya mapya ya Mungu. Yaani mwanamke unaikosa thamani, unaishindwa kujijali, eti unamwele kumlaghai mwana. Wewe utanilaghai kwa nini wewe? Lipi jipya? Una kipi? Bedu ifaradhuri wewe jamani. Dunia imeisha. Haki ya Mungu, dunia ina rangi rangi. Hivi.